Charles Kabuo, mwenyekiti wa wachimbaji madini mkoa wa Geita, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya madini ya dhahabu taifa kupitia FEMATA. Niko hapa, niko na katibu wa TAWOMA taifa, lakini niko na mwenyekiti mpya kabisa mwanadada Evelyn wa TAWOMA mkoa wa Geita aliyopatikana jana. Leo tumekuja rasmi kuhitimisha mafunzo yaliyochukua takribani wiki moja na nusu kama sio mbili hivi. Mafunzo haya yalikuwa mahususi kwa ajili ya kuwaongezea ujuzi wachimbaji waweze kuchimba kwa tija. Shughuli zetu kama mnavyozijua ni za kutafuta madini ndani ya ardhi. Kwa hiyo mara nyingi tunahitaji sana kupata ujuzi kwanza wa kuweza kujihakikishia usalama, kwa sababu tunapochimba tunachimba kwenda chini na huko tunapita kwenye matufe. Kwa hivyo lazima tupate pia ujuzi namna gani ya kulinda mashimo yetu, kuyajenga mashimo yetu ili tusiweze kupoteza maisha. Lakini kubwa zaidi katika mafunzo hayo ni namna ya kutunza kumbukumbu, lakini namna ya kufanya kazi kwa ufanisi. Madini yana mchakato, namna ya kuyapata. Kwa hivyo mafunzo yalikuwa yanahusu mambo kama hayo. Kubwa tunalopenda kusema sasa ni kuendelea kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli amefanya kazi kubwa sana kwa taifa kwa ujumla, kwa kila sekta. Lakini niseme sekta yetu ya madini ameigusa zaidi. Tumepata leseni za kutosha za uchimbaji mdogo katika maeneo yetu. Sasa tunafanya kazi kwa kujimwambafai kwa sababu tunazo leseni kama sheria inavyohitaji. Maana sheria inasema ili ujihusishe na madini lazima uwe na leseni ya uchimbaji, uwe na leseni ya ununuzi, uwe na leseni ya broker. Kwa hivyo ametufanyia sisi urahisi wa kuendelea kuchimba kwa kujiamini kwa sababu tuna uhakika na leseni zetu, na lakini pia ametutoa kimasomaso sana sisi akina baba. Ametutengenezea kundi ambalo zamani tulikuwa tunafikiri kwamba haliwezi kuwajibika ipasavyo, hasa kwenye sekta ya madini, akina mama. Baada ya yeye kufanya kazi kubwa sana katika nchi yetu ya kuiendeleza miradi yote ambayo aliikuta na ikakamilika kwa 100%. Kwa kweli amekwenda kumfanya mwanamke wa Kitanzania aonekane ni mtu anayeweza kuthubutu na anaweza kufanya, anaweza akatenda kwa asilimia kubwa. Kwa hivyo leo tunao wanawake wengi wachimbaji. Wako wanawake wengi wamepewa leseni na wamezifanyia kazi kabisa kabisa. Ni tishio kwetu sasa, hata wanaume wanaanza kutuzidi kwa namna ambavyo sasa wanafanya kazi, na sisi tunaendelea kuwaunga mkono kwa sababu tunajua mwanamke akifanikiwa jamii nzima inakuwa imefanikiwa. Kwa kweli sisi tunampongeza na tunamshukuru sana, aendelee kuwepo, na sisi tunasema Oktoba tuna jambo naye, na yeye lazima apate hiyo mitano tena ili aendeleze gurudumu hili la maisha katika nchi yetu. Kwa kweli anatufaa sana. Asante sana. Unajua hata mbuyu ulianza kama mchicha, ziko hatua za kupitia. Tulianza katika teknolojia duni sana huko nyuma. Tumeanza kwa kutumia vinu vya miti kusaga mawe, kuponda. Lakini tumekwenda tunapanda, tumeenda kutumia makarasha. Sasa tumehama, tunakwenda kwenye teknolojia ya CIP. Tunaendelea namna hiyo. Kwa hivyo tukisema wachimbaji wadogo ni kwa sababu bado kuna huo mtiririko. Mchimbaji mdogo ni mtu ambaye anaweza akawa anafanya shughuli za dhahabu za moja kwa moja au zingine zisio za moja kwa moja. Anaweza kuwa ameajiriwa, naye huyu anaitwa mchimbaji mdogo kwa sababu anashughulika na shughuli hizo. Anaweza kuwa ni mama ntilie, anaweza kuwa ni mtu mfulisha moko tu. Wote huo ni mnyororo mzima wa wachimbaji wadogo. Kwa hivyo tunaposema mchimbaji mdogo na mchimbaji wa kati, mchimbaji wa kati ni mtu ambaye ameshahama kwenye hiyo stage, yuko kwenye leseni za uchimbaji wa kati na anafanya shughuli zake kwa kutumia vifaa vya kisasa na vitu kama hivyo. Hata uchimbaji wake unakuwa ni wa kisasa zaidi. Kwa hiyo huyo ndio tunamuita mchimbaji wa kati. Na mchimbaji mkubwa kama mnavyojua ni watu wanaotumia mitambo mizito mikubwa kabisa ambayo inaweza kuwa inazalisha kiasi kikubwa sana Cha oa kwa siku. Kwa hivyo na sisi tunatarajia kufika huko, lakini ziko stage za kupitia. Tuko katika hatua nzuri na tunaendelea.